Karibu tena kwenye video yetu nyingine. Leo tunaenda kuonyesha sasa namna ambavyo unaweza kutengeneza summary table ya kisomo, na hapa naweza nikatengeneza sasa labda hapa tuna somo la civics tulioanza nalo na linaanzia hapa civics, history, au tunaweza nikaunganisha hizi alafu then nika drag mpaka hapa. Tuna history, geography, Kiswahili, English language, physics, chemistry, biology na mathematics. Hapa sasa nitakuwa naweka condition zangu. Labda naweza nikawa naanzia kabisa huku, labda hapa niseme A ngapi, na hii nitateremka nayo pia, itaishia wapi? Labda hapa B, C, D, F. Then tunaweza tukatafuta GPA, tukatafuta position ya somo. Kitu gani kingine ambacho tunaweza tukatafuta? Hatuwezi tukahangaika kwanza na hivi vitu kwa sasa. Hii na yenyewe tuna image, na hapa tunaweza tukawekea namna hii. Aya, hapa sasa tunaenda kuhesabu A, na hapa ni trick part hivyo hivyo kwenye somo husika. Maanake hapa lazima nitatumia count if. Hapa tunaangalia tu somo husika na condition. Kwenye somo la civics kuna A ngapi? Basi kwa tumia hii condition if. Tuangalia range yetu. Range yetu natoka hapa condition tunaweza tukachukua hiyo kuwepo hapa au tukaandika kwa herufi hivi A. Basi hapa itatuhesabia A zote za civics. Lakini pia kama unataka tucheze namna fulani hivi, huku vitu vinabadilika, huku ni tunaweza tukatembea nazo hizi hizi. Maana yake utakiwa kuandika hii moja kwa moja, itakuwa we point kwamba ijiangalie hapa. Ikiangalia hapa maana yake zinabadilika. Nikiteremsha kwa huku, kitakachokuwa kinabadilika maana yake tukiachana hii nani zetu hizi. Hii maana yake pia tunaweza tukasema ya kwamba inatoka hapa mpaka huku. Kwa hiyo tukiwa tunateremka nayo hii column itakuwa ni constant. Lakini hata row by the way na zenyewe zitakuwa ni constant. Kwa hapa sweet constant constant kwa somo hili tu. Lakini kwa hapa hii na yenyewe tunaweza tukaiacha kama ilivyo ikateremka. Kwa sasa hivi tukija tukashusha hapa mpaka hapa, vitu vitabadilika accordingly. Hapa inahesabu B na ni condition yetu ni ile ile. Hapa itakuwa inahesabu C, huku criteria yetu ni ile ile, hapa ni D mpaka itafika mwisho. Maana yake hapa sasa unaona kuna kitu tulitakuwa tuandike hapa kinaitwa total. Total maana yake wala tuhangaiki, tutatafuta ni summation ya hivi vitu vyote. Maana yake ni idadi ya wanafunzi ambao watakuwa wamekaa kwenye mtihani husika. Zingine sasa zitakuwa zinaji nani kadri muda unavyoenda.
Haya, tuendelee na nani yetu hapa. Kwa tukija kwa upande wa hizi na zenyewe naweza nikaziweka zikawa ni constant columns, kwa sababu hizi zinapoteremka chini row ndo zinabadilika, lakini column ni ile ile. Kwa hii column naweza nikaiweka ikawa ni constant, ili kwa huko mbele tusihangaike. Hizi, oh sorry, itakuwa niishie hapa. Hii naweza nikaikopi hapa, nikakopi hapa, nikakopi hapa, nikakopi hapa, nikakopi hapa, nikakopi hapa kwa masomo yote. Ila tukija upande wa history, history ndani yake ni hii ambayo iko kwenye G. Kwa hapa atakuwa na G, lakini geography itakuwa na I, ipo kwenye column I. Kiswahili ipo kwenye column K. Kila ninapobadilisha hapo naona ina point sehemu husika. English maana yake itakuwa kwenye M. Physics itakuwa kwenye point O, kwenye column O, I mean. Chemistry itakuwa kwenye Q. Alafu biology itakuwa kwenye S. Naona hapo iko selected, nashusha mpaka hapa. Alafu mathematics itakuwa kwenye column U. Then na save kazi yangu. GPA tunachukuaje kupata GPA? Ili tuweze kupata GPA, maana yake natakiwa tuchukue points. Tunajua GPA A ni 1, B ni 2 na 5 na F ina point 5. Kwa hiyo tutaangalia sasa A zetu tunazidisha mara moja, tunajumlisha na B zetu tunazidisha mara mbili, tunajumlisha na C tunazidisha mara tatu, tunajumlisha D tunazidisha mara nne, tunajumlisha F tunazidisha mara tano, then tunagawanya na jumla ambayo iko hapa kwa waliofanya mtihani. Tayari hizi naweza tu nikazivuta mpaka hapa, halafu nakuja kusenta na punguza viwango vya desimali viwe vinne tu. Tayari GPA zangu kwa kila somo zitakuwa zishaka. Position ya somo tunatumia function yetu ile ile ya kurank. Sasa tuna rank namba hii katika reference hii, lakini safari hii tunatumia ni ascending. Namba ndogo ndio itakuwa ya kwanza, namba kubwa itakuwa ya mwisho. Hii inasomeka ni ya 4. Lakini sasa hapa range yangu itakuwa ni constant, maana yake hizi nitaziweka hivi mpaka hapa, havibadiliki. Lakini kwa hii itakuwa inabadilika kutokana na position. Nikija hapa nikiangalia, maana yake imerank namba hii. Oh, sorry, hii namba ndio itakuwa constant, ndio itakuwa inabadilika. Range itakuwa constant, namba itakuwa inabadilika, au GPA ambayo tutakuwa tu link.
Haya. Tayari hapa tunaweza kuangalia hii GPA ya 2.8 ni kubwa kuliko 2.9, 91 ni kubwa kuliko 92 na kuendelea, vitu vyetu vitakuwa vishakaa. Labda tutakuwa tumebakiza kitu gani hapa? Ni kutafuta GPA ya shule. GPA ya shule pia ni trick, kwa sababu inahitaji kutafuta average GPA ya wanafunzi kwa masomo waliofaulu vizuri, lakini tunajumlisha na average GPA ya masomo saba yaliyofanya vizuri, halafu tunapata wastani wa hizo vitu viwili. Kwa tuangalia average ya wanafunzi wote GPA zao